Maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametuokoa sisi, hatuwezi kueleza. Oye, hatuwezi kueleza, hatuwezi kueleza. Ametuokoa sisi, hatuwezi kueleza. Ametuokoa sisi. Pigeni Bwana makofi. Mwinueni Bwana, ni kwa sababu hatuna njia nyingine. Amen. Huko kwingine hakukaliki, huko kwingine kuna njaa, huko kwingine kuna ufukara, huko kwingine kuna matusi. Mpaka Yesu alipokuwa akifundisha alisema, mbweha wako na mashimo na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa mtu ana mahali pa kupumzisha kichwa chake. Ai, ni mangumu, ni mangumu. Mahali anataka kwenda kupumzisha kichwa chake, anaondolewa hapo, anapelekwa Kaunange. Atakaa kweli? Mahali Yesu anataka kupumzisha kichwa chake, kunatokea matusi iliyo ya ajabu, anashindwa kuketi kwa ajili ya kukutana na wewe hapa kanisani. Ni kwa sababu tuliachania katika neno na pia tumekutania katika neno. What a wonderful God. Akakulinda wewe. Wazuri wanapenda neno la Bwana. Walisafiri from Nairobi to Naivasha kwa ajili ya kesha ambaye tulikuwa naye huko. Lakini leo hii ninawaambia ya kwamba kilomita ambayo umewahi kutumia kwa ajili ya kumtafuta Mungu italipwa mara 100. Machozi ambayo umewahi kulia kwa ajili ya vile unavyokumbuka vile Yesu alipopigwa micheredi ya kutoa nyama kama vile mhubiri wa siku ya leo alihubiri, itapimwa na lita. Na kuchoka kwingi ambaye umechoka bado utalipwa. Lakini watu wengi wanakimbia na kutoroka katika hii kazi ya Mungu ni kwa sababu wanaiona ikiwa nzito. Lakini nawavumilisha mukae katika huo ustadi wa kumtumikia Bwana. Kaeni mkimtumikia Bwana, usiogope. Hebu tusomewe kitabu cha Waebrania 10 na mstari wa 35 tuone kinazungumzia nini. Usitupe na ujasiri wako, kwa maana malipo yake ni makuu kama utakaa ukiwa mjasiri. Mjasiri ni uone ya kwamba mwaka mzima uko kanisani, wachana na mambo ingine. Ujasiri ni uone umepigana na ibilisi kiwango cha kumtupa huko nje. Ujasiri ni uone umepambana na kazi hii ya Mungu, ni kwa sababu inalipa. Tusomewe kwanza ndio tupate kuendelea hapo pengine.
Kitabu ni cha Waibrania mlango wa 10
10 na Mstari wa 35.
Kitabu ni cha Waibrania mlango wa 10 mstari wa 35 unasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Hivyo hiyo ujasiri wako pasta, thawabu yake ni kuu, thawabu yake ni kuu. Wewe pigana tu, upigane vita za kufa na kupona kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye alikuja na akafa kwa ajili yetu. Usichoke, usijaribu kuchoka. Petro akafanya mahesabu yake, akaona mtu huyu ninayemfuata, akauliza maswali, huyu mtu ninafuata yeye, akauliza maswali, akamuuliza Yesu, wale ambaye wameacha ndugu zao, wakaacha baba zao, wakaacha wazazi wao, wakaacha mashamba yao pamoja na watoto wao, watalipwa nini? Yesu akamjibu akamwambia, hao watalipwa mara 100 na kisha waingizwe katika ufalme wa mbinguni. Wewe unafanya mahesabu gani? Na tumesoma kitabu cha Waebrania 10:35. Usitupe ujasiri wako katika Bwana. Nimetoka Naivasha na ninajua hii kanisa ninaingia saa ngapi. Naingianga saa 3:30. Siwezi kukwambia tunaelekea mahali pazuri as from now. Usitarajie. Usitarajie ati tunaelekea kuna mahali utakuja kupokea mambo ya rahisi. Usitarajie. Hata tuweke masufuria kwa kichwa, mambo ni magumu. Kumbuke hivi. Unajua ni afadhali kukaa na watoto na kuwaambia kile ambacho kiko mbele yao, kwa sababu kama inji zile ambaye ziko na tension ndio mafuta inatoka. Niambie, ikifika hapa itafika na pesa ngapi? Inji zote ziko na tension. Ni nyakati nikifanya hesabu ninaona hapana. Nikifanya hesabu ninaona tu yule ambaye tulishika, ambaye ni Yesu Kristo. Endelea na kumtumikia na kumshika huyu, atakuokoa, ataokoa maisha yako. Na ninajua nikizungumzia hayo, wengine wenu wanaelewa ninasema nini. Sio kuzuri. Inji nyingi ziko na tension. Chakula kuwafikia hapa itakuwa ni shida, lakini Mungu wetu ni mzuri, ni kwa sababu ameleta mvua. Mungu wetu ni mzuri, ni kwa sababu watu wamelima, wamepanda, wako na chakula. Pigieni Bwana makofi kwa hiyo. Ninajua wengine wakilala njaa, hatutalala njaa, mtu wa Mungu. Ninajua wengine watu wakikosa kusomesha watoto wao, hatutakosa kusomesha watoto wetu, watu wa Mungu. Ninajua watu wakienda wakiwa huji juu ya kukosa kujifunika kwa ajili ya nguo yako itakuwa mingi na itajaa kwa drawers, watu wa Mungu. Hiyo ninajua ni kwa sababu niko na experience na niko na kuelewa. Sisi to serve God. Wachana na mambo mengi, wachana na mambo ya kaunange, wachana na mambo ya kwenda ukivuruta nguo chini. Naunga tu pasta wetu, ninamuunga mkono Shaitani amefurika. 3/4 iko kwa shaitani, quarter tu ndio imebakishwa Mungu. Na hiyo mambo pastor alikuwa akiongea. Hebu tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 na mstari ni wa 5. Tusomewe hiyo tu. Yule Mungu ambaye tunatumikia ako laini, yeye hatoki katika laini yake. Sisi ndio tunatoka katika laini ya Mungu, lakini yule Mungu tunayetumikia yeye hatoki katika laini yake. Aliandika na akaketi huko juu mbinguni, na miguu yake anasema inakanyanga hapa chini ya ardhi. Hatoki kwa laini yake. Sisi ndiyo tunatoka katika laini. Tusomewe kwa hiyo msikie.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 22 kuanzia mstari wa 5 unasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni mchukizo kwa Bwana Mungu wako.
Amen. Umesikia? Wanawake wasivae mavazi ya wanaume. Mimi nimekuja hapa na linda. Nikiingia hapa mliona nikiingia na linda. Na kwa nini mnavaa nguo zangu? Nani alisema? Suruali unatoa na unavaa kutoka saa 11 mpaka kuna kucha saa 12 ukivaa mfuto. Unakimbia shika kila mara. Hiyo inatokea wapi? Mungu anasema hiyo ni chukizo mbele yake. Na ndiposa unaona mtu anakaa katika maombi miaka 2, miaka 3 bila kujibiwa, kwa sababu chukizo kwa Mungu. Wewe ni chukizo kwa Mungu. Ukienda kuoga, toa nguo zote my friend, ingia kwa kidimbwi. Amen. Ondoa nguo yote, hapana, wewe toa yote utumbukie uoge. Ikiwa uliingia kanisani, fuata mambo ya kanisa. There is time. Kuna wakati. Kabla hujaingia kwa kanisa, fanya kila kitu ambacho unataka. Hata ukitaka kutembeanga na kichwa miguu ikiwa juu, fanya hivyo. There is time, kuna nafasi. Fanya sarakasi yako kabla hujaingia kwa madhabahu, kwa sababu hii madhabahu itakuchukua na itakupeleka mbaya. Najua ni afadhali watu waambiangwe ukweli. Hapa kuja kucheza cheza ile sarakasi ulikuwa naye mbele, na mlisomewa kitabu pale vizuri. Hiyo wachana naye. Wewe tumikia Mungu kwa kweli na usimame kwa kweli na utende kwa kweli, na Mungu atakuja. Hawezi kosa kuja. Ile njia utachukua Mungu naye ndiyo ile njia Mungu atakuchukua naye. 7 days, my friend. Nani amewahi kumaliza 7 days hapa? Mungu akubariki. Huwezi kumtafuta Mungu na ukose kumuona Mungu. Huwezi kutafuta Mungu ukose kumuona. Ukitafuta Mungu kwa kweli utamuona. Kukonda nilikonda tu siku mbili, lakini sielewi kama kuna tofauti. Ninapona, ninapona, ninapona. Kwa sababu tu ya kanisa. Yesu alienda 40 days. Na sisi Tunashindwa hata kukaa siku mbili kwa sababu tumependa hii miili yetu zaidi. Lakini ukiipenda mwili wako kuliko Yesu Kristo utaupoteza. Ni heri udharau hii mili, ni kwa sababu hii mili ni mchanga na itarudi kwa mchanga. Lakini kile kilicho ndani yako, roho iliyo ndani yako itaishi milele, aidha ikichomeka au katika ufalme wa milele. Umefundishwa na pastor, ninajua. Ikiwa ulizaliwa, ulizaliwa na roho yako itabaki hapo hapo, iwe ya kumiliki milele au ya kuangamia milele. Tumfuate huyu.